Viewers wherever you are all over the world. Unanitazama ukiwa United States of America, unanitazama ukiwa pale Saudi Arabia, unanitazama ukiwa pale California, unanitazama ukiwa pale Nigeria, Uganda, Tanzania na popote ulipo hapa Kenya na duniani mzima, na wasalimu kwa jina la Yesu. Praise the living God. Kwa hivyo siku ya leo nataka tujifunze neno la Mungu, maana neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uhai. Haleluya. Nataka tuangalie kuhusu wana wa manabii, jinsi ambavyo walivyotembea. Je, walikuwa ni watu wa imani ama walikuwa ni watu tu wa hivyo? Nataka tuangalie kuhusu mafundisho ya siku ya leo kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 6. Kwa wale ambao mnajua Kiingereza inaitwa Second Kings chapter number 6 verse 1 kuendelea hapo chini. Maandiko yanasema hivi: kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo. Ya kwamba wana wa manabii walimwambia Elisha, mahali hapa, mahali ambapo tunaketi hapa ni mahali padogo, hatuwezi toshea, hatuwezi kaa hapa milele, hapa mahali padogo. Sasa hawa wana wa manabii walikuwa na maono, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni kwa ajili ya kupanua kazi ya Mungu. Wana wa manabii walibeba maono ndani mwao, ni kwa ajili ya upanuzi. Haleluya! Walibeba maono ni kwa ajili ya upanuzi, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walifanya nini? Maandiko yanasema hivi, 2 inasema hivi: basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutoe huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali na kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Sasa wakajitoa kila mtu, wakaanza kutembea ili ya kwamba waelekee kule chini kule Jordani kule, ya kwamba wakate mti, kila mtu mti moja moja, waanze kutembea naye, watengeneze mahali pa kukaa. Amen. Sasa naangalia hapo kuna imani, maana huwezi kaa mahali useme kwamba unataka ubarikiwe, lazima uondoke. Isaya 60 ikasema kwamba ondoka uangaze. So unavyoondoka basi kuna baraka mbele. Unavyoondoka kuna mambo ambayo Mungu anatenda mbele yako. Amen. Maandiko sema hivi, mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Sasa unaona kwamba mmoja kati ya wale wana wa manabii wakaona, hapana, hatuwezi ondoka tu peke yetu, lazima tuondoke na nani? Na nabii. Basi wakaondoka na nabii Elisha, wakatembea na yeye kwenda wapi? Katika mto Yordani. Amen. Wakatembea wakaenda huko. Wakati walipokuwa katika njia wakielekea kule, basi maandiko yanazidi kusema hapa chini ya kwamba ile inasema hivi: basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata mti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boroti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu, ole wangu. Akalia akisema, ole wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile.
Mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Sasa unaona kwamba jinsi ya kutembea na mtu wa Mungu, kuna mahali panaweza haribika, kuna mahali panaweza haribika. Sasa mtu wa Mungu huyu akasimama nawe. Sasa huyu alikuwa ni nabii, lakini boriti ya shoka ikaanguka, na shoka naye ikaanguka wapi? Majini. Sasa akaanza hii kisirani ilikuwa imekusudiwa kwangu. Akalia, maana ilikuwa ni shoka ya kuomba, ilikuwa ni shoka ya kuomba. Maybe aliomba jirani. Sasa ndani mwake akashikwa na hofu kwa sababu shoka yenyewe imeanguka, shoka ya wenyewe imeanguka kwa maji. Sasa mtu wa Mungu akamwambia yule mwana wa nabii, shoka imeangukia wapi? Hapo chini nasema nini? Mtu wapi? Akanyosha, akamwonyesha mahali, akakata kijiti. Angalia sasa miujiza. Yeye alikata kijiti. Yeye kijiti alifanya nini? Akakitupa pale pale, chuma kikaelea, akasema kiokote. Basi akanyosha mkono akakitoa. Tunahitaji imani hiyo siku ya leo. Tunahitaji imani kama hiyo. Shoka inaanguka, anachukua kijiti kadogo anatupa ndani ya maji. Inaleta ishia dhilicho. Watu wa Mungu wa kitambo walikuwa na imani sana. Watu wa Mungu wa kitambo walibeba imani. Na imani, unavyokuwa na imani ndani mwako itasababisha jambo ambalo limepotea, jambo ambalo limekuwa ngumu, hiyo jambo kuonekana. Sasa nazungumzia ni vyema kutembea na watu wa Mungu. Kuna mahali unaweza huwezi fika, lazima uwe na mtu wa Mungu. Maana unaweza kuwa umefika mahali umedidimia. Huyu imani yake alikuwa ni nabii, lakini imani ilishuka. Wakati ilishuka imani, sababu shoka imeanguka, alianza kulia. Kama angekuwa ni mtu wa imani angelia, angechukua shoka hiyo, ama angechukua nini, angechukua mti mkubwa aanze kuchokora kwa maji. Lakini mto Yordani maji mengi. Lakini sasa unaona ya kwamba mtu wa Mungu akakata kijiti na akatupa ndani ya maji. Basi kuna muujiza ulitendeka. Muujiza ulifanyika mahali pale katika imani. Sasa unavyokuwa na imani, kuna kitu ambacho Mungu wa mbinguni hutenda. Kuna mambo ambayo yanaanza kuondoka. Kuna vifungo vinaanza kuondoka katika maisha. Nane inasema hivi: basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadharini, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Naona sasa ya kwamba ati Mungu hatatenda jambo kama hajawapasha watumishi wake. Sasa lazima Mungu aachilie maono. Sasa mtu wa Mungu huyu alikuwa ni mtu wa kukaa katika mlima. Wakati alikuwa katika mlima, sasa akaanza kuona siri ambazo zinaendelea. Akaanza kuona mambo ambayo yanaendelea kinyume na Israeli. Maana mfalme wa Shamu alikuwa anapanga vita ili ya kwamba angamize Israeli. Maandiko yanasema ya kwamba wakati alipokuwa anapanga vita, kulikuwa na mtu wa Mungu. Wakati mtu wa Mungu alipokuwa mahali pale, basi Mungu alimtumia ili ya kwamba akaweze kujua siri zote ambayo mfalme wa Shamu anapangia Israeli. Sasa wakati alipokuwa anapangia Israeli sasa mipango hiyo, maandiko yanasema ya kwamba mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli, jihadharini, usipitie njia hiyo, maana ukipita njia hiyo wale maadui watawamaliza. Hii inahitaji imani mpendwa, ili ya kwamba kipawa kifunguke ndani mwako. Imagine huyu nabii ako Israeli, lakini anaona kule katika ufalme wa Shamu Anaangalia kule vile ambavyo anatenda, vile ambavyo anaandaa kinyume na Israeli. Macho yake Mungu amempa macho ya rohoni, taa ya macho ya rohoni. Anaona kilia, anaona mambo ambayo yanaendelea kule. Siri zote ambazo anapanga katika chumba chake cha ndani, yeye anaona. Ni Mungu atufungue macho ya rohoni, tuanze kuona mambo ambayo yako sirini, mambo ambayo yamejificha, mambo ambayo shetani amepanga kinyume na maisha yetu, tuanze kuyaona moja baada ya nyingine. Hata kama kuna mambo yamejificha, Mungu aanze kuachilia hiyo, tuanze kuona siri zote, siri za maadui. Itakuwapo mahali fulani, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. 11 nasema hivi: basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mfalme wa Israeli. Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Tumeona mambo ya Mungu. So kuna mambo ya siri. Hizi mambo za siri ambazo wachawi wanapanga. Hasa Mungu anatufungua macho yetu ya rohoni. Maana anazungumzia kuhusu mfalme nabii Elisha, jinsi ambavyo alitumika na Mungu ili ya kwamba akampa mfalme wa Israeli habari zote, njia zote ambayo mfalme wa Shami alivyokuwa anapanga kinyume na Israeli, basi alimweleza. Hii ina maana ya kwamba leo hii Mungu wa mbinguni atufungue macho ya rohoni, ya kwamba tuanze kuona vitu ambavyo vinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Maana kuna mambo, kuna siri ambayo shetani anaweka kwa ajili ya watu wa Mungu. Lazima Mungu atupe kabla haijatendeka. Tunajua jinsi gani tunaomba, tunakemea nini, tunavunja nini, tunaharibu nini, kwa sababu siri za mapepo tunayajua. Siri za waganga, siri za Illuminati, siri zote za kuzimu tunayajua kwa sababu ya neema ya Mungu. Sasa tunaona ya kwamba mfalme wa Shami akaita watumishi wake akawauliza, ni nani huyo? Kila wakati tunayopanga kwenda kuvamia Israeli anaenda kuambia, ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani anasema? Ni nani anatoa habari zangu akipeleka huko? Lakini mtu mmoja hapo, sijui alikuwa ni nabii pia ama nini, ama alisikia kwa wengine, akasema hapana, kuna nabii kule Israeli anapeleka, anatoa ujumbe wote ambao tunafanya katika chumba cha ndani akipelekea mfalme wa Israeli. Huyo mfalme wa Shami alifadhaika ndani ya moyo wake. Ni Mungu wa mbinguni aachilie macho ya rohoni. Ni Mungu wa mbinguni atufungulishe ya kwamba tukaweze kuelewa kila kitu yanayotendeka sirini, na inakuwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki.